Allah ya Karim ya Jabbar ya Akbar.
Alaikum.
Salam.
Ah, usijali brother.
Naona umekonda.
Acha zako, ushaanza kunizingua bro.
Sija kuzengua, naona umeisha. Ona nguo za kuvaa hizi Ramadhani.
Hebu angalia ishaanza kushika hii. Si kwa hivi. Ishanenepa hii bwana hii.
Mimi nilikuwa na bodybuilder na sasa hivi umekonda.
Ni vile jimu wasiendi sasa hivi.
Oa, hujapata habari kuhusu kakako?
Kakangu Amir. Amir si nimemwacha nyumbani.
Yule kakako yule baba yani kama nkwadili nampa mkono kabisa, mchongo uko fresh ndugu yangu. Mchongo uko fresh ndugu yangu.
Wajua ni kama unanichanganya changanya. Manake sielewi kabisa. Manake warukana juu juu, sijakupata vizuri.
Wewe ndugu yangu.
Hebu nielezee vizuri kuna nini? Manake Amir vile mimi ninavyomjua mimi, Amir akabadilika.
Huu mjui. Tulize sisi baba. Sisi ni mzee wa mtaa. Wajua msemo wa kule Bongo unasema hivi, piga mgogo, piga mgogo usikie mlio wake. Sasa mimi nilipigwa huko nikaruka nikaja paka huko.
Wajua Shakuru, ushaanza kunichanganya. Maana mimi sema misemo yako ya kibongo hiyo. Hivi sielewi, hebu nifafanulie, nenda direct kwa point wa maanisha nini? Maana mimi sikupati kabisa.
Wewe na ndugu yako mko kama ndege.
Ha?
Wewe na ndugu yako mko kama ndege. Ndege kunguru na njiwa. Njiwa ana asili ya kizungu, kunguru wa kwetu Mwafrika. Si kichekesho
Yaani bado azidi kunipiga tu, anipiga tu, anipiga tu, anipiga tu.
linalokuja mbaya tutalia. Shujaa huenda kilio. Sikiza ndugu yangu. Ndugu yako huyu. Sungura mjanja sana.
Amir huyu.
Huyo huyo Amir. Huyo mweusi kaa oili. Huyo huyo. Basi napotoka huku namuona yeye yani ana ubavu ubavu, yani usielewa kina hawa watu wa ubavu.
Mtu wa kike.
Watu wa kike wa ubavuni. Na hivi ninavyokuelezea sasa hii yuelekea Leta House kule kwa Uhuru.
Mimi nafikia Amir alibadilika kitambo. Amir bado anafanya hii.
Baba ndugu, kama ndugu yako mimi
Leo hii umemwona leo hii.
ninavyokuambia sasa hii anaingia Leta House. Na kama ndugu yako mimi nampa mkono, mchongo baba uko vizuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mwambie Amir.
Amir.
Haya mzima?
Nzuri. Jua hili kali wewe kulala sasa hivi.
Sasa
Shekhe, muogope Allah.
Vigumu.
Nimesikia kila kitu. Ehe. Mimi ni kwa sungura.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ah, subiri. Wajua kaka, tulielewana nawe vizuri, sio? Lakini nyinyi mnakuja hapa kazi kunisengenya tu. Hivi kaka, mkuulize mimi nimekosea nini?
Wewe umesikia kila kitu hapo mdogo wangu. Umesikia mazungumzo.
Ah, ndio nimesikia, lakini wacha niwaambie. Wajua tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbusha, hakika ya ukumbusho utamfaa yule ambaye kwamba ameamini. Asa mimi jukumu langu nawakumbusha tu, lakini hii ambayo kwamba mnawafanya hapa mbele ya Mwenyezi Mungu si vizuri.
Sawa Amir, nisikize. Mimi ni mkubwa wako, si ndio? Haya ambayo Shakuru anazungumza ni ya kweli ama ni ya uongo?
Hapo hapo nitakujibu swali lako papo hapo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia alama za mtu mnafiki ni tatu, na yeye kiwa kwanza ile ambayo kwamba inajulikana zaidi ambayo kwamba mashuhuri husema urongo. Kwa hivyo ikiwa wewe unamwamini ni sawa. Na mimi vile vile nataka kuambia kitu chengine. Katika ilmu ya balagha tunaambiwa kwamba habari bora zaidi ni ile ambayo kwamba unashuhudia mwenyewe. Asa jiulize wewe, nakupa question. Jiulize wewe mwenyewe, je, ambao kwamba umeambiwa ni ya ukweli? Je, umeyashuhudia?
Ikiwa umeshuhudia yakubali, lakini ikiwa hujashuhudia na macho yako yakatae.
Sasa nisikize Amir. Mimi ni mkubwa wenu venye vile tuko hapa, si ndio? Lakini elimu yangu kidogo naweza kamalizia maneno haya. Tujue ukweli ni upi. Sasa Shako, hebu angalia, hebu mtazame mwenzako. Huyu ni Amir mdogo wangu huyu. Haya maneno umenieleza, uko na uhakika ni ya ukweli au iko vipi?
Shekhe, niangalia acha uoga. Unajua mwanaume bana anafaa kuwa hodari. Tazame, wacha hofu.
Siyamalize.
Hofu ya nini?
Una uhakika? Ah, una uhakika? Ama ni mambo ya kweli? Ulikuwa jaribu kupanga panga story yani. Unajua naelewa sisi vijana vile tuko eh. Hatuwezi tukakaa mahali ambako tumeboeka. Ambako tuitoe ka story.
Shekhe, subiri nikwambie, usiogope kusema ukweli, maana ukisema ukweli ni bora kwako kuliko kusema uongo, sababu alkadhibu khiana, na uongo ni mbaya shekhe. Kwa hivyo acha kuwaza, sema ukweli. Je, ulinishuhudia?
Ndugu yangu, acha nikueleze kweli. Huo ni shetani alikuwa ananipitia. Natumai umeelewa ninamaanisha nini. Na kakaangu hapa, naomba msamaha wako. Najua nimekukosea.
Mbona nikusamehe kitambo? Sababu unajua Waislamu kusameheana.
Hiyo ni Waislamu, ila mimi nataka ya nafsi. Ya nafsi, ya nafsi ya ndani ya moyo wako mwenyewe.
Safisha ya kwako ndio ya kwangu.
Nashukuru bwana, nashukuru tena sana. Shukuru. Jamaa, naomba mnisamehe.
Poa Shako.
Ila shekhe, acha nikukumbushe kitu, ni faida nakupa ukienda nayo siku zote. Ukitaka zungumza kitu ukifikiria kwanza, si unajiropokea tu.
Sawa.
Mara nyingine utaongea vitu havina maana.
Shughulisha mambo mengine ama muonaje? Twendeni zetu ama muonaje?
Ni sawa.
Twendeni. Twende twende twende.
Mimi naona niregee.
Ah, haina noma, twende.
Wewe twende tu.
Nilikuwa naja kupata tu, nishakupata.
Ah.
Wewe twende tu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.